Pale pale mwili mzima kwanza ulianza kunisisimka, vinyweleo vyangu vilianza kunisimama, mapazia yaliyopo pembeni yangu hapa dirishani yalianza kupepea, jambo ambalo lilizidi kunifanya niwe na wasiwasi, kwa maana ya kwamba madirisha ni ya vioo na yote yamefungwa vizuri sana na hakuna nafasi ya upepo ambao unaweza ukaingia kufanya mapazia haya yaweze kutikisika.
Ethan. Ethan.
Hapo nilisikia sauti ya kiume ikiniita kwa mbali. Nilijaribu kuangaza macho yangu ndani ya hiki chumba ili niweze kuona ni nani anayeniita ndani ya chumba hiki, ila sikuweza kuona zaidi ya mapazia tu kuendelea kutingishika sana. Uoga ukanijaa, mwili mzima ulizidi kunitetemeka.
Ethan.
Sauti hii nzito nilisikia vizuri sana kwenye masikio yangu. Taa zote ndani ya chumba hiki zikazima na nikaona kivuli cha mtu chenye mwanga hafifu sana kikiwa kimesimama kwenye moja ya ukuta wa humu chumbani, huku kivuli hiko kikionyesha kabisa mtu huyo alikuwa amevaa joho kubwa sana, ila alikuwa haonekani kichwa ni kipi wala miguu ni ipi, jambo ambalo lilonifanya nianguke chini mzima mzima, huku nikitamani kupiga kelele, ila sauti yangu haikuweza kabisa kutoka.